Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawachie mimi kazi yangu. So Your Excellency, mimi wakati wa uchaguzi watu wetu wa Azimio na walikuwa na manifesto, watu yako pia walikuwa na manifesto. Watu walikuwa wanasema wanataka kujenga manyumba low cost housing. Watu walikuwa wanataka kusema ati wanataka kufanya industry kama hii unafungua jana. Watu walikuwa wanasema wanataka kufanya electrification, na saa hii mimi naona hizo ndio inafanyika. Sasa tutapinga ya nini? Kama kazi inafanyika, tunaweza kupinga kweli? Tunangoja ya kupinga, bado haijapatikana. Tunangoja ya kupinga, kwa sababu kama manifesto yetu ilikuwa inasema tujenge manyumba na zinajengwa, tulikuwa tunasema sitima iunganishwe na inafanywa, tuseme tujenge industries na inajengwa. Sasa bado haijapata kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja kama mpinzani kitu ya kupinga, ndio mimi nangoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshangaa na nchi yetu, na mimi naongea saa hii sasa kama kiongozi ya bunge, kwa sababu serikali inachaguliwa ili ilete maendeleo kwa wananchi, na kama serikali ikitaka kufanya kazi yake inawekewa vikwazo. Serikali lazima ifanye public participation, inafanya tena, iombe ruhusa bunge, wanaomba tena, aombe ruhusa kwa watu wa judiciary ya makotini, tena waombe kwa civil society, tena waombe ruhusa kwa watu ya kanisa. Serikali itafanya kazi siku gani? Serikali itafanya kazi siku gani? Wewe ukitaka kufanya vitu ya boma yako na bibi yako unaomba watu ruhusa? Hata unaomba tu ruhusa mama. Unaweza omba mtoto yako, uombe baba yako, uende babu yako, unaweza fanya hivyo. Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa kila mtu lazima ikwishe. Na mimi nimeongea kama mkubwa ya upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu? Ambaye kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu. Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana. Ya mwisho, Your Excellency, mambo ya kuunganisha Wakenya. Lazima Wakenya waungane. Kuna wengine pale mimi natoka huko Migori na huko Nyanza, kazi yao ilikuwa kufungia sisi nje tu. Sisi hawezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali kufungiwa nje, kwa sababu sisi pia ni walipa ushuru kama wengine. Lazima tupate haki yetu. Sasa mtu anakuja hapa anasema, oh, shareholders nyinyi hawezi kuwa hapa. Si tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Si muliona vile tulinyorosha eh? Na mtu yeyote ambaye ataleta ujinga kama hiyo, wembe ni ule huu. Wembe ni ule huu.